Tabia ya pili ya Abraham kwenye saikolojia ya fedha ilikuwa ni utoaji. Bwana asifiwe sana. Nikasema Mungu amemtoa mwanae wa pekee na leo tunasherekea kufufuka kwake. Na haikuwa rahisi kama mnavyofikiria. Mtu aache enzi zote juu mbinguni, aje azaliwe, akae tumboni, azaliwe kama mwanadamu, apitie alichokipitia, shida zote apitie, ateswe, afe, hivyo amke, aondoke kama leo ambayo anasherehekea. Ni kwa sababu Mungu ana tabia ya utoaji. Kwenye saikolojia ya fedha ya mwaka 2024 mwezi wa 3, wote ambaye mambo yote tumejifunza tutaelewa vizuri. Jambo la kwanza ni utii, na kwenye kutii hakunaga compromise, hakunaga excuse. Ukiambiwa tii, tii, wewe ndio utakayetoboa, utafanikiwa. Lakini jambo la pili kwenye saikolojia ya fedha, watu wote ambaye wanamtolea Mungu lazima watatoboa. Sema amina. Lazima utafanya nini? Na niliongea kitu kimoja tu cha Abraham, alitoa fungu la 10. Na atoaji fungu la 10, Mungu awabariki sana. Mtafanikiwa sana. Kwa nini? Mungu anaposema hivi, leta zaka kamili nyumbani mwangu, halafu uone kama sitakufungulia madirisha. Lakini kuna mahali amesemaje? Amesema hivi, ataruhusu vitu vingi mpaka pasiwepo na nafasi ya vitu. Na kuna kitu kimoja ambacho huwa hatukielewi vizuri. Unapotoa fungu la 10, unapomtolea Mungu, this is how God works. Wakati mwingine sio lazima akuletee hela nyingi pap. Anafungua milango, anaongea na watu wanakusaidia kuja kwenye kile ulichokuwa unakihitaji na